Mashabiki zangu mashosti ingine, mada ninayo leo nimeshtakiwa na dada mmoja. Ndugu zangu, dalili za kiama kwa kweli. Mtoto wa kike amempiga mama yake, amemgalagaza leo, kampiga mamake zikamfika. Mtoto wa kike wa miaka 26. Ndugu zangu, mama amemlea kwa shida. Mtoto wa kike ule amemsomesha kwa shida. Mama alikuwa anachoma mihindi, ndugu zangu, anachoma mahindi barabarani. Kamsomesha mtoto wake, mtoto amemaliza masomo, aliwazaa watoto wa kike wawili, wa kiume mmoja. Wa kiume ndo kabisa mjali, ni yeye na pombe. Huyo wa kike mwingine kwa mme, huyu mwingine sasa ndo amemaliza masomo, kapata kazi, kanunua nyumba, kajenga vizuri. Mama sasa alikuwa anapanga, inabidi aende akaishi na mama yake. Amekwenda kuishi na mama yake. Kuna yale mambo anakwenda akitoka na mwanaume huyu anabadilisha. Mama akawa amemshauri, akamwambia, mwanangu, maisha sio hivyo. Japokuwa umeshakuwa na pesa, tulia, uolewe, upate mwanaume mmoja, ufunge ndoa, uwe na mume. Hakutaka mama. Unanichunguza kwenye maisha yangu, unanionea wivu. Mama akamwambia, nitakuoneaje wivu ni kuweka tumboni miezi 9. Anza kumpiga mama yake. Ndo dada anapanga mle uani, kaita polisi. Polisi kuja, ndo polisi kumkuta mtoto kamgalagaza. Polisi wenyewe wakashangaa. Wakamwambia, wewe mtoto wa kike unampiga mamako. Mamako anatoa haya machozi, mamako uko unatoa. Kazi unayo. Unaona hii nyumba umejenga, hizi pesa unajeuri, unajiona una drevu, vinaweza vikayayuka kwa dakika hii. Ni neema ya mamako. Sisi wamoja na ndoto kwa mapolisi tumeshafisha wamama zetu, leo tunawalilia hatuwapati. Tunakosa wamama kutusomea dua. Wewe uko na mama iko na kusomea dua mpaka neema inakuangukia. Leo unampiga, tunashangaa, yani tunaona maajabu. Wakamwambia, na ukirudi kumgusa mamako tunakufunga, tunakuweka jela. Ndio ile mtoto wa kike akaokopa hivi kama mizigo mama kwanza alikuwa amemtupia mamake mizigo, polisi ndio akarudisha ile mizigo ndani. Sasa ule mama juu ya uchungu anakwambia, ndio alikuwa ananihadisia leo, anakwambia nilifika tu natoa mizigo yangu hivi, nimekwenda kuishi kwa majirani. Ndugu zangu, watoto leo wa dalili za kiama.